TV. Furaha Kiganjani.
Usimamizi bora wa fedha na matumizi ya huduma za kibenki na bima ni nguzo muhimu katika kuimarisha ustawi wa vyama vya ushirika na wanachama wake. Afisa kutoka vyama vya ushirika Hasna Suleiman Rashid ameyasema hayo huko Marumbi katika mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa vikundi vinne vya ushirika kutoka shehia ya Uroa na Marumbi inayohusiana na namna ya kuhifadhi fedha katika sehemu salama, mafunzo ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuwawezesha Wanawake Kielimu na Kiuchumi Zanzibar FAWE. Amesema serikali imekuwa ikichukua juhudi na kuwapatia mikopo sambamba na kuwaunganisha na wadau wa maendeleo, hivyo ni wajibu wa kila mshirika kutambua wajibu wake kikamilifu na kuhimiza uwajibikaji.
Lengo letu kuu la kuwapa mafunzo haya, tunahitaji viongozi pamoja na wanachama kuwa waadilifu katika vyama vyao vya ushirika. Bila ya uadilifu, tujue kwamba vyama hivyo havitofikia malengo ya maendeleo, kwa sababu lengo kuu la kuunda vyama vya ushirika ni kuleta maendeleo kwa mwananchi pamoja na muhusika wa chama cha ushirika. Tupo jamani, eh? Kwa hiyo tunapohifadhi fedha zetu lazima tuwe na chembe ya imani. Tuwe na chembe. Bila ya kuwa na imani, basi tuhakikishe vyama hivyo havitoendelea. Serikali inachukua juhudi mbalimbali za kuwapatia mikopo, kuwaunganisha na mashirika mbalimbali ya kuwawezesha wananchi, kuwapatia ruzuku. Kwa mfano, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah, lakini pia kumpa pongezi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutupa maendeleo haya, lakini pia kuwaruhusu wadau tofauti tofauti kuingia katika nchi yetu hii ya Zanzibar kuweza kuendeleza vyama vya ushirika. Kwa hiyo hizi ruzuku ambazo tunapatiwa basi tuzitumie kwa njia ya uadilifu.
Hapa ombi la kusogezwa huduma vijijini kwa taasisi ya kifedha likatolewa.
Zaidi taasisi zishuke chini vijijini, kwa sababu tupate zile huduma kiurahisi kwa si watu wa shamba, japo kuwa wakati mwingine kunatia kwa simu au nini, lakini binadamu utaona wakati mwingine kupata pesa nyingi utataka utie kwenye ile kipande kile kinachohusiana na benki kile. Kwa hiyo sasa si wengine hatuna, tuna namba tu za benki, lakini bado kipande hatujapata, lakini huduma inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sasa tunavyotaka wasogee chini kama walivyokuja tusomesha, waje waweke tarehe, hatunajua tarehe fulani tunakwenda Marumbi, tena tunakuja kutana vijiji vitatu, Uroa, Pongwe, Marumbi, kwa kuja kuweka zaidi ule mfuko wa vikundi. Kwa mmoja mmoja mtu anaweza kujitegemea mwenyewe kwa simu, lakini ule mfuko wa vikundi itabidi lazima watu waende kwenye hiyo akaunti yake. Na pia tunashukuru kwa kupata mafunzo ya vikundi vya ushirika.
Mafunzo tulopata nashukuru sana, kwa sababu watu walikuwa hawajui haya mambo ya vikundi kundi haya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna vile tunawezeshwa wezeshwa kuitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufundishwa haya mafunzo namna ya vikundi, kuweka pesa benki hizo, kama kikundi changu cha Tupendane, sie tulikuwa tumekaa sie kama sie tu, lakini mpaka sasa hivi tumewezeshwa alhamdulillah.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulfaisa Suleiman.